Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ni katika kijiji cha Makurunge, kijiji ambacho inapatikana shule ya sekondari ya Makurunge, ambapo leo hii vijana wa Kiislamu wanaokaribia kufanya mtihani wao wa taifa hivi karibuni, kidato cha pili na wale wa kidato cha nne, wanafanya dua maalum katika kuelekea mtihani huo. Ungana nami tuweze kuwasikiliza wazazi wa vijana hawa, watueleze ni kwa namna gani ambavyo wamefurahi kwa vijana wao kufanyiwa dua hii maalum ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafungulia ufahamu na aweze kufaulu katika mitihani yao.
Na ni mashahidi, nadhani hata hapa kwetu shuleni tunajua kabisa hata wale vijana ambao wanafanya vizuri darasani, basi ukiwafuatilia katika imani zao pia wako vizuri. Kijana ambaye anafanya vizuri, kijana ambaye naamini atafaulu, atapata kiwango cha division 1. Wale wote wanaofaulu wote, basi kwa misingi ya imani wako vizuri. Nadhani mmoja wapo ni imamu, ni kweli? Ya, mmoja wapo ni imamu.
Baraka Ramadhani Tekelo. Hii dua nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu najua dua ndio silaha ya muumini. Ila dua iendane na sababu. Dua tumeomba, lakini na sababu nao lazima ziwepo. Pale mwanafunzi anapoona kwamba hiki ndio sahihi, basi akifanya, asitegemee kwamba mradi nimeombewa dua basi hata nikitengeneza kosa ile dua itasababisha itasawazisha. Hapana. Kwa hivyo mradi tumeomba dua, basi wanafunzi kutokana na ile dua tuliyoiomba, basi zile sababu lazima zitumike ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika hii dua tulikuwa tumeiomba.
Na mimi cha kuzungumzia kikubwa, naombea kwa Allah wafanye mitihani yao vizuri, na mawaidha nadhani mashehe wametoa mbalimbali kuwahusia jinsi watakavyokwenda kuishi mitaani na jamii au na watu aina mbalimbali, basi waishi katika misingi na miendelezo ya dini ya Kiislamu, na makatazo yote Mwenyezi Mungu aliyokataza wayafuate vijana wetu. Naombea dua Allah awajalie.
Mimi dua hii nimefurahia na nimeipenda, na kwa mimi mwaka huu ni wa kwanza kushiriki, lakini nimefurahia. Huu ni utaratibu mzuri kwa sisi Waislamu na kuwaweka watoto katika misingi ya dini.
Nina furaha kubwa kwa kumaliza mwanangu shule, ila namwombea dua katika mitihani yake aifanye kwa uelewa mkubwa na afaulu katika masomo yake ili aendelee na masomo.
Katika watoto wetu wa kike hapa kwa ujumla wanaomaliza na ambao wanaendelea kusoma, shida imekuwa katika mavazi na mambo madogo madogo, lakini katika mavazi hayo ukimuona mtoto wa Kiislamu japo kavalishwa kilemba na hakukitoa akatoka nacho nyumbani mpaka akafika shuleni na akarudi nacho, kwa sababu wako wengine watavua wataweka begani, utajua kwamba huyo kidogo chembe ya imani ipo. Kwa hiyo tukimpa elimu zaidi atafanyaje? Ataimarika. Kwa hiyo watoto, wazazi tunaomba muendelee kuwavalisha watoto vizuri, kuwapa sitara iliyo njema, kuwapa malezi mema na kuweza pia kushirikiana na walimu ili tuweze kufikia lengo, kwa sababu nidhamu ikiwa ni nzuri, pia maendeleo yake darasani yatakuwa ni mazuri.
Watoto watakapokuwa wakiwa wanamjua Mwenyezi Mungu na wakawa wanajua imani yao, basi wataishi baadaye wakiwa ni wazazi waliokuwa bora na wazazi waliokuwa wazuri. Kwa hali hiyo, sisi kama watu ambao tunawajibika kuandaa, lazima tuwe karibu nao ili tuhakikishe wanatengea na wanakuwa wazuri. Tunajisikia fahari kubwa pale inapokuwa vijana wetu kama hivyo wamemaliza masomo alafu wakaingia mtaani wakiwa ni wazazi wazuri, wakiwa ni jamii iliyostaarabika, wakiwa ni jamii ambayo inategemewa na watu wengine. Ni jambo la kujifaharisha sana, hasa kwa walimu ambao wanawaandaa hawa, lakini pia na wazazi ambao wanashirikiana na walimu katika kuandaa hawa watoto. Ni vizuri na inapendeza sana kwa wazazi kuwa na hima na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha watoto wetu wanakaa katika akhlaki na katika maadili mazuri.
Kwa hiyo mfano huu ni msisitizo wa nukta muhimu ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hatua tunayoiendea.
Kwa hiyo maandalizi yetu yote kuanzia sasa mpaka tunaingia katika mtihani, tujikite zaidi kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kazi kubwa mnayoifanya na Mwenyezi Mungu amewaahidi nyinyi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kazi hii mnayoifanya, mnaifanya ni kazi ya mitume. Kazi inahitaji subira ya hali ya juu. Kazi inahitaji subira ya hali ya juu. Kwa hiyo walimu, nikupongezeni kwa juhudi hizi na nikutakieni tu subira. Malezi yana kazi. Kwa hiyo mfano huu ni msisitizo wa nukta muhimu ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hatua tunayoiendea. Kwa hiyo maandalizi yetu yote kuanzia sasa mpaka tunaingia katika mtihani, tujikite zaidi kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wanafunzi, baada ya kumaliza mtihani, tunatakiwa tutumie vizuri fursa tutakazokuwa nazo mtaani. Tutumie vizuri huu wakati, kwa sababu ni wakati ambao utatubadilisha kitabia. Tutakuwa na takribani miezi zaidi ya miezi 6 ya kuwa nyumbani. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho tutakuwa nyumbani ni vizuri tukitumie katika mambo yenye kheri, ikiwa ni pamoja na kujifunza elimu ya dini. Inaitwa, nimeitaja hivyo kwa sababu ndio imezoeleka kuwa hivyo, lakini ni elimu ya mwongozo. Tutumie fursa hiyo kujikita zaidi katika elimu ya mwongozo. Lakini katika mazingira tutumie fursa hiyo kujikita katika fani mbalimbali ambazo zitatupa msaada na kutukwamua katika familia zetu kiuchumi. Inawezekana ukapata fursa ya kuendelea na masomo na uchumi ukawa ni kikwazo. Kwa tutumie hii miezi ambayo tutakuwa nyumbani kuhakikisha tunaitumia fursa hiyo kwa uzuri na tusijikite katika mambo yatakayotupumbaza na kutupotezea wakati. Nachukua fursa hii kuyajumuisha kwamba wazazi tuna wajibu mkubwa wa kusimamia malezi. Malezi ya watoto yanahitaji juhudi sambamba na dua. Juhudi za kulea pamoja na dua. Tunatakiwa tuweke kanuni za malezi kwa watoto wetu, lakini pamoja na hayo tunayoyafanya tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi hayo. Malezi pasina utegemezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani, na tutakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani huu.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim ya awwalul awwalin wa ya akhirul akhirin wa ya azal quwwatil matin ya salam sallimna almuslimin warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil